KASI MEDIA. Wow.
Ukiyatoa magoli, goli la faulu na pamoja na goli la Agustino.
Jana mchezo kijumla ni Simba alikuwa na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo dhidi ya Yanga. Katika dabi ambazo zote Yanga amekuja kucheza na Simba, dabi jana Simba alikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini kuna kitu nakiona kinaingia katika mioyo ya wachezaji wa Simba mpaka mashabiki wa Simba. Yani Yanga ana take hiyo advantage. Na usishangae Simba akachukua muda mrefu kumfunga Yanga kwa sababu ya hicho kitu. Labda mpaka itokee siku Simba akapata matokeo dhidi ya Yanga, inaweza ikawafuta hiyo nani. Sasa hivi mfano hai, fuatilia dabi zote. Sasa hivi Simba kitanguliwa itamchukua kazi kwenye kusawazisha, kwa sababu anavunjika moyo mapema sana. Kwa oho. Na hata akitangulia yeye bado haimpi. Sababu mfano kama jana kwa muda fulani kwa baada ya kupata funga goli Simba walikuwa na uwezo mpaka half time kufunga hata goli mbili au tatu. Lakini kutokana na ile tension na ile hofu, kwa sababu washafanywa matukio kama hayo, washatangulia na amefungwa, na kishatanguliwa na anafungwa, kama ile ya Mandonga, ukinipiga nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu. Yaani washatangulia na wakafungwa, na washatanguliwa na wakafungwa. Kwa hiyo hata jana ilipofungwa lile goli, kuanzia mashabiki wameshangilia mpaka wachezaji wanaona kabisa kama mioyo yao kwamba naona bado hawa watu wanaweza kufanya comeback. Na hata Yanga kufungwa lile goli, wana kabisa haikuwa pressure kwamba tumekwisha. Wana kabisa anachukua mpira, twende tuna uwezo wa kufanyaje, wa kusawazisha. Na kweli wamesawazisha. Afu baada hapo wakalazimisha mchezo kuwa katika upande wao wakati haukuwa katika upande wao. Mchezo ulikuwa ni wa Simba Sports Club. Waliweza kumiliki katika kila idara. Alikuwa wazuri wanapo process wao, pia walikuwa wana hatari zaidi wakizuia. Yaani mfano wakimiliki wao walikuwa wazuri, na walikuwa wakikaa nyuma, Yanga akija akiunasa pia kwa counter attack, Simba walikuwa wanaonekana wana madhara zaidi kuliko Young Africans Sports Club. Kwa upande wa Yanga kuna kitu kimoja. Kwenye football kuna kuwa na wachezaji wazuri, yani kusajili wachezaji wazuri, lakini kuwafanya wachezaji wazuri kuwa na timu nzuri ni kitu kingine. Lazima kuna maamuzi magumu yanafanyika katika selection. Yaani kuna wakati huwezi kuwa na mawinga wanne wote wakataka wacheze kwa wakati mmoja. Hauwezi kuwa na namba 10 watatu wote wacheze kwa wakati mmoja. Timu haiwezi kubalance. Timu hizi ili iweze kubalance lazima uwe na first 11 kwanza. Lazima kuna kusema hawa ndio wanajeshi wangu, hawa nakwenda nao substitute. Yaani ifike pindi hata unaposema leo hii nitaje list ya Yanga, utakuwa unajua kabisa fulani fulani shughuli imemaliza. Alafu hao wengine wanakuwa wanao nafasi ya kuanza, lakini wagombanie nafasi. Na yule ambaye anaanza anatakiwa naye ailinde nafasi yake. Hapo ndo unapokuwa na timu bora. Mfano wangu nikupe mfano mmoja tu. Yanga hajawahi kuwa na kikosi cha wachezaji wengi kama walivyokuwa nacho Simba kwa muda fulani. Simba walikuwa na Miquissone, walikuwa na Morrison, walikuwa na Bwalya, walikuwa na Kagere, walikuwa na Mugalu, walikuwa na Boko. Ushamba mzuri kwa wakati mmoja sita hao. Walikuwa na Mzamiru, walikuwa na Luanga, walikuwa na Mkude. Lakini ilifika pindi ilifanyika selection. Simba wakawa wanaigundua kila game list ya Simba wanaifahamu. Labda nikukumbushe Manula, Kapombe, Shabalala. Onyango alikuwa anasimama na Wawa. Mpaka ikafika pindi tukagundua kama Wawa akashachoka, atafutiwe mbadala wake. Sababu gani? Ili ugundue madhaifu ya timu yako, lazima uwe na first 11. Uwezi leo kacheza fulani, kesho kacheza fulani. Huo mpira yaani uwezi ukipata cream ya timu yako. Na uwezi kuwa na timu bora hata kama una wachezaji wazuri. Sasa Banga yani Onyango na nani na Wawa. Lakini mwanzo kwa sababu Wawa na nani na beki mmoja kabla kuja Onyango. Tuliona madhaifu ya Simba kwamba anatakiwa pate double center half, akaja Onyango. 6 pale katikati tuliona achezaga Mkude. Ikafika pindi akaja Luanga akacheza na Mzamiru katikati. Shava mzuri. Winga tukaona anacheza Chama, winga anacheza Miquissone, namba 10 anacheza na Nili Bwalya, 9 kwa anacheza Mugalu. Mpaka Simba anakwenda kuongoza group stage, anaingia robo finali. Simba anachukua ligi, anachukua FA, anachukua ngao. Kwa kikosi hiko Morrison anatumika sometime kama super sub, sometime anaweza kaanza. Lakini sio lazima kila game waone wote. Ahlab sana. Kuna wakati game itakulazimu. Mfano kama jana ukiangalia Yanga walikosa balance, uwiano wa substitute kipindi cha pili. Kwa sababu ushaanza na Morocco, ushaanza na Kisinda.
Sasa tayari timu haina uwezo tena wa kunaniliwa kushambulia. Nani akaingia akabadilisha mchezo? Lakini game ya mwanzo waliwini 2-1 kwa sababu ya selection ya kikosi. Walianza na kikosi ambacho winga alikuwa Faridi Musa, winga alianza Aziz Ki, Mayele, Faisal namba 10, hapa katikati alianza nani, alianza nani? Alianza Aucho ile angawa ile. Na nani? Na Shua Boy. Huko alienda naniliu na Kibwana, Juma Shabani, Bangala na Job. Baada ya kuona sasa Simba wamewini na wamepata matokeo, ikabidi second half wabadilishe, wachange gia angani. Wakafanya sabu, akatoka na niliu nani Faridi Musa, akatoka na nani nafikiri na Shua Boy. Akaingia Aziz Ki namba 10, winga akaenda Morrison, winga akaenda Morocco. Ikawasaidia. Wakaonekana hatari zaidi kipindi cha pili. Lakini jana walishindwa kuwa hatari zaidi kuliko mpinzani wake kwa sababu hakuwa tena na selection nyingine ya kusema nani akabadilishe matokeo. Kwa sababu Faridi Musa ni winga mzuri, lakini ni winga ambaye anafaa zaidi kwenye kuanza kuliko kwenye kuingia kwenye kubadilisha matokeo. Sababu Faridi ana kaliba ya kushambulia, yani ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia sana. Kwa hiyo ni plan A sio plan B. Yaani uanze naye alafu ije plan B. Mawili, uanze naye, plan ikifanikiwa abaki humo uwanjani, au plan ikifeli aingie plan B. Kati ya Kisinda na Morocco na Morrison, yani hawa watatu lazima mmoja wapo, yani wawili hapo wampishe Faridi Musa. Wawili hapo wanafaa zaidi kuwa plan B sio plan A. Ushafahamu mzuri? Sasa Yanga kwa timu yao wanaimaliza first half, hata second half wanashindwa kupata. Lakini kwenye mechi ndogo ndogo hizi waweza usione sababu si madhaifu, ila katika tough game lazima utaligundua hilo, sababu hata mfano mechi na Al Hilal waliangalia, walimaliza kikosi chote kipindi cha kwanza, cha pili ndio at least ndio wakawa na selection ya Kisinda au akamtoa Morocco, sawa, haina shida. Lakini mechi ya jana ya Simba unaona kabisa wamemaliza kikosi chote kipindi cha kwanza, cha pili hawana, ikabidi mpaka atoke winga aingie Bigirimana, sababu Bigirimana winga. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, ili sasa kuwafanya kuwa timu nzuri kwenye selection yao ndio huwa wanakosea sana. Na timu hauwezi kuipata timu na uweze kugundua madhaifu ya timu kama unakuwa hauwi na kikosi cha kwanza. Kwenye kikosi yapo mapungufu, yani yapo mabadiliko, lakini katika mabadiliko sana inaweza kama mmoja, wawili, watatu kwenye kikosi. Sio mabadiliko ya watu wengi kwenye timu nzima. Yaani ukitazama Yanga unaona mwenye hakika wa namba labda ni Diarra, Juma Shabani, Shaba mzuri, labda Bangala, Aucho na Mayele labda. Watano si wao. Sasa sita nzima hana hakika wa namba. Timu hizi kwa namna hiyo, leo kacheza huyu, kesho kapangwa huyu. Kesho Faisal anacheza namba 10, Aziz Ki winga. Kesho kutwa Faisal namba 8, Aziz Ki. Huwezi kupata hiyo. Na hata ubora mchezaji huwezi kuona ubora mchezaji. Ikiwa kila siku unamhamisha maeneo, leo peleke huku, kesho peleke huku. Yaani haelewelewi. Yaani ni sawa na mtu leo hii unataka mwanao awe na akili. Lakini wiki hii kalala kwa mamake Magomeni, wiki ijayo kalala kwa babake Kariakoo. Sasa alafu mtoto atakuwa na akili kwamba yani leo katokea Magomeni kwenda shule, kesho katokea Kariakoo kwenda shule, lazima utamchanganya. Leo kaenda kwa miguu, kesho kapanda daladala, lazima umchanganye. Lazima uchague kwa mwanangu atabaki kwa mama yake ili apate malezi mazuri, awe kwa lazima aamue kwamba ili upate ubora wa Aziz Ki, basi Aziz Ki wewe ndio utakuwa namba 10 wetu, full stop. Wewe ni namba 10 ni yako. Upo vizuri. Alafu kuna plan B sasa, ndio unaweza kusema okay, plan B nitapanga namba 10 wote wawili leo. Chini yao akiwa out. Lakini huwezi kutaka kwamba wote, yani una force leo Aziz Ki kule ule Al Hilal kacheza winga. Kipindi cha pili kaudi tena namba 10. Mechi na Simba kacheza namba 10. Yaani football hiyo. Ngoja kupe faida moja ya kuwa na selection nzuri. Barcelona mwaka 2014 kocha alikuwa Luis Enrique. Luis Enrique wakati yupo Barcelona, Messi alikuwa la Guardiola alimpanga kama namba 9. Mpaka anondoa Guardiola kwa Messi toka 2011 mpaka 2014 kashazoea kucheza yeye kama yeye namba 9. Yani yeye ni first number 9 ile. Kama ambaye anakuwa kama sasa hivi tunaona kina Firmino anacheza vile vile. Kwa akazoea vile. Sasa mpaka akamchukua Luis Suarez. Kumchukua Luis Suarez alifungiwa mpaka mwezi wa 10 ndio anaruhusiwa kufunga. Suarez anarudi anamkuta sasa Messi ndio namba 9. Kwa hiyo ikabidi mechi ya kwanza ya El Clasico Suarez ndio anaanza kucheza, yuko Santiago Bernabeu.
Suarez acheze kama winga. Hebu angalia tofauti huo, ndio ujue hapo unatakiwa mdenge na mazingira magumu. Suarez asili yake sio winga, ni namba 9, namba 9. Ikabidi acheze winga ili Messi acheze katikati. Luis Enrique akatazama, Luis Enrique akaona hapa sipati uwiano. Huyu Messi asili yake ni winga. Yaani Messi asili yake ni winga. Huyu Suarez asili yake ni namba 9. Ila Messi mfumo tu umembadilisha kutoka kucheza wapi? Katikati. Sasa kuanzia mechi ijayo Messi utacheza winga, Suarez atacheza namba 9. Messi aligoma mpaka kikao baina ya kocha na viongozi na mchezaji. Kocha kabidi azungumze, nani mwalimu? Ni mimi. Nafanya haya kwa manufaa ya timu. La sivyo aondoke Messi nibaki mimi, au niondoke mimi abaki Messi. Ikabidi Messi kama mchezaji akamwambia bana, fuata mashaka ya mwalimu anavyotaka. Hakuna mkubwa zaidi ya klabu. Messi akacheza winga, Suarez namba 9, Neymar namba Baka amechukua makombe matatu. Na ikapatikana ile MSN ile. Ikawa ndo hakuna kama hiyo kama wao, baada ya kila mtu kukaa katika position yake. Kwa hata Yanga wakitaka kuona ubora wa wachezaji wao, lazima kila mtu arudi katika position yake ile ambaye anacheza, akicheza anakuwa beta zaidi. Mfano nikupe mfano mmoja tu. Nabi ndio kocha ambaye alimtoa Faisal kumtoa kwenye namba 6, namba 8 kumpeleka kwenye namba 10. Nabi. Kwa nini alimtoa huku? Aliona huku wakati mwanzo tu wabongo wengi walikuwa wanajua Faisal ni namba 8, namba 6. Kuja akaona huyu hawezi kuwa maana kwa sababu ana madhaifu mengi. Akampeleka namba 10. Namba 10 ndio Faisal amekuwa Faisal wa moto bora zaidi kwenye hiyo position. Kwa maana Faisal namba 10 anaweza kucheza zaidi kuliko na position zote zile. Kwa nini leo hii huyo Faisal umrudishe kwenye namba ambayo ushaye kumtoa? Ya maana kuna kulazimisha kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hapo selection ilivyo, sio lazima mchezaji mzuri akaanza. Wapo wazuri ni substitute. Nishakutoa mfano hapa. Sawa, Ole Gunnar Solskjaer wa Manchester United. Ukimuuliza kila mtu atakwambia ni balaa. Mpaka akapewa jina la super sub. Alikuwa kuna muda kuingia dakika 70 alifunga mpaka hat-trick, dakika 70 akafunga hat-trick. Kwa sababu gani? Alikana huyu mtu nikimfanya plan B ananipa msaada zaidi kuliko kwa plan A. Shaba mzuri. Kuna game Yanga ishe kuanza na Aziz Ki kama namba 10 na Azam. Wakaja wakapoteza mpaka half time. Second half Aziz Ki akabidi aende kushoto, Faisal akarudi namba 10. Ndio alikuja kuwa msaada. Unajua kwa nini? Kwa sababu ilifanyika plan B. Lakini wangeanza wote na maana ile game ingewashinda wote. Nani angebadilisha mchezo? Kwa mwingine, ili uwe na timu bora lazima upate uwiano baina ya wanaanza na wanaingia. Lakini ukilazimisha kila mchezaji acheze hata kama si position yake, kwa siku unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini ukashindwa kuwa na timu nzuri.